Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Bwana ameanza kufanya kazi muda mrefu sana za muziki. Tuna mengi ya kuchota kwake. Bwana sisi ni vijana wadogo sana ndo tunakuwa, kwa hiyo kuna mengi ya kuchota kwa Master J. Kwa sababu muda pia nao unakimbia Master, nisije nikajikuta yale ninayotaka kuyapata nikayakosa. Tukae hapo kwenye nidhamu kwanza. Bwana.
Nidhamu sio tu kwenye mziki wa singeli. Nidhamu kwa ufupi, miziki yote Bongo. Wasanii wengi hawana nidhamu. Sio wote, lakini asilimia 99. Asilimia 1 tu ndo wana nidhamu. Hicho ni kitu ambacho hiyo ni changamoto ambayo tunayo hapa Tanzania. Na ndio maana wasanii wengi, sio tu wa singeli, hata wa Bongo Flava wanapata deal za corporate afu hawamalizi kwa sababu hawana wanasema professionalism, hawana professionalism, ni Waswahili. Yaani hilo ni janga kubwa sana, naomba niseme ukweli. Janga kubwa sana. Na ukiwa hauna professionalism ni ngumu sana kufanya kazi na makampuni makubwa, tunasema corporate world. Kwa hiyo unakuwa unakosa dili nyingi sana kubwa. Msanii kwa mfano unamwambia aje kwenye interview, bwana tunaanza saa 3, anakuja saa 5. Nyinyi mnajua mmeshazoea hizo kwenye media. Kwenye show unamwambia mtu bwana wewe utaperform saa 5, anakuja saa 5 usiku, anafika saa 7. Hata nyinyi mnaratibu, unajua hata yule ambaye ana organize show, yani hivi ni vitu ambavyo tumeshavizoea. Kwa hiyo wasanii wetu kwa ufupi hapa Tanzania ni Waswahili, hawana kitu kinaitwa professionalism. Na ni kitu ambacho kinawakost sana. Watu wa media mmezoea kuishi nao kwenye interviews na kwenye shows. Mnajua jinsi ya kuishi nao, lakini mwisho wa siku watu wa corporate hawawezi kuvumilia hiyo hali, na ndio maana wasanii wengi hawapati, wasanii wachache kama umenotice ndio wanapata hizi dili kubwa za kwenye mabango, kwenye redio, kwenye TV, kwenye print. Umeelewa? Kwa sababu ni Waswahili wanasaini mkataba umeelewa? Lakini mwisho wa siku anaweza wiki ya kwanza yuko vizuri, mkataba wa miaka 2, lakini hapo katikati lazima atazingua, kwa sababu ukisaini mikataba kama hiyo kuna kualikwa kwenye events za corporate haji. Sasa event ya corporate kama umeambiwa uje saa 3, wenzetu unajua wanaishi kwa ratiba za kizungu. Event inaanza saa 2 inaisha saa 5. Wewe unapokuja saa 6 walishamaliza. So hilo ni janga kubwa sana.
Sasa hapo nini kifanyike Master?
Sisi ni Waswahili tu, tukubali.
Kwa hiyo imetoka, inawezekana.
Ni utamaduni wetu. Sisi ni Waswahili. Full stop. Ndio maana lakini kuna asilimia 1 ya wasanii ambao wako very professional. Sio Waswahili.
Kwenye 100 kuna moja tu.
Wako. Tangia zamani AY, mimi naomba nianze kuwataja AY, very professional. Nasibu, very professional by the way. Nasibu ukimwambia aje saa 3, saa 3 na saa 2:30 kashafika.
Kwa maana Diamond.
Alafu watu hawajui hicho kitu. Ndio maana nikasema asilimia 1, na ndio maana yeye anaendelea kufanya vizuri, kwa sababu hii misanii mingine unamwambia aje saa 3 anakuja saa 6.
Kwa hiyo yani umenitajia AY, umenitajia Diamond.
Yani zamani, tangia zamani AY very professional. Kwa sasa hivi Nasibu very professional. Naomba nikwambie extremely. Yani nimekaa na watu ambao wako kwenye corporate wanasema yule
Hao wasanii wawili uliowataja kwa maana ya Brother AY pamoja na Diamond ndio wasanii ambao kwa Tanzania tunaona wamefanikiwa zaidi. Inawezekana hiyo ndio ikawa ndo sababu ya mafanikio yao.
Yeah, kwa sababu kama wewe ni professional inamaanisha zile kampuni kubwa zitataka kufanya kazi na wewe. Sitaki kuanza kuwataja wasanii ambao walishasaini mikataba ya milioni 500 mpaka bilioni, lakini kwa sababu ya uswahili wao mikataba ikavunjwa. Wako hivi Tanzania hii
Tanzania hii. Kuna deal za bilioni zinavunjika.
Mbona hiyo ndogo? Hiyo ni ndogo. Sitaki kuanza kuwataja. Kuna deals hapa hapa Tanzania za mpaka B6 hapa hapa Tanzania. Lakini unajua Watanzania wajui kwamba mziki wetu sasa hivi una hela. Yaani una hela hivi.
Sasa mbona wasanii wanalia njaa sana?
Wasanii gani wanalia njaa?
Wengi tu tunawajua wengi.
Sasa ndo wao, ndo hiyo hiyo nilikuwa nasema. Ndo maana nasema wale wachache asilimia, na unashangaa kwa nini ni wao kila siku. So, umeshawahi kusikia hilo? Kwa nini ni hawa kila siku?
Yeah.
Professionalism. Mi siwezi kukupa hiyo dili la milioni 500 nakwambia njoo kwenye corporate show Serena saa 3, sawa? Unakuja saa 7 alafu unakuja na entourage sijui nini na nini. Are you serious?
Sasa unajua wasanii wetu wengi wametoka mtaani. Naamini hata Diamond pia naye ametoka mtaani na vitu kama hivyo. Lakini inawezekana labda yeye tu alivyoumbwa ndo amekuwa hivyo, ama inawezekana labda watu ambao alishawahi kukaa nao wakambadilisha na vitu kama hivyo. Mimi naamini bado ipo room ya kupata kina Diamond wengine, kina AY wengine. Na kupitia haya haya tunayozungumza huenda wapo ambao wataelimika. Ndio maana nikasema way forward tunafanyaje?
Wapo, Tuheshimu kazi. Sawa. Tuache, unajua kama ulivyosema wasanii wengi wametoka mtaani. Maswala ya kuzingatia muda, kuzingatia mikataba, wao wanachukulia hizi tu. Ndio maana nikatoa mfano mzuri wa hamna watu ambao wanazinguliwa, sema waongee kama watu wenye media. Alafu wale ambao wanaandaa matamasha. Watu wa media na wanaandaa matamasha wakiamua kuongea hapa, yani ni aibu. Unaona, ni aibu. Sasa wengi kama ulivyosema, kwa sababu wametoka nani mtaani, hawaelewi umuhimu wa kuwa na nidhamu. Nidhamu ni kila kitu. Unaweza kufanya uswahili huku chini huku, lakini ukishafika huku juu una sign deals worth hundreds of millions mpaka billions, lazima uwe professional. Na kama wewe huwezi, basi tafuta team. Ndio maana kuna kitu umeongea hapo. Msanii wewe hutakiwi kuwa manager, eti wewe ndo producer, wewe sijui ndo unapanga, eti wanakupigia wewe kwa ajili ya
Anaomba interview.
kwa sababu hata wale wasanii wa Marekani wengi wametoka mtaani, hawako professional by the way, lakini wanakuwaga na nini? Team. Umeelewa? Na kwenye team kuna yule mtu mmoja ambaye anamudu huyo msanii. Lazima uwe na team. Sijasema kwamba hapa tu ndo hawana nidhamu. Yaani hamna wasanii ambao hawana nidhamu kama Black Americans kutoka Marekani. Kwa sababu wote wale ni from the hood.
Yeah.
Kwa sababu kule kitaa cha kule ndo anaita the hood. Wale wote wale hamna mtu pale ana nidhamu pale. Lakini tunaona mambo yanavyoenda kwa sababu ya nini?
Yamenyoka
Team. Ana manager, ana financial advisor, ana mtu wa kufanya investments, mtu wa kufanya logistics. Yani ana team ya zaidi ya hata watu 50 nyuma yake ili brand yake ionekane kwamba iko. Lakini mapungufu yote watu ambao wanajua ni nani?
timu yake.
Team yake. Kwa hiyo ninachosema ni hivi, wasibadilike, kwa sababu hata kule Marekani hawajabadilika. Tuanze kuwa na professional teams, watu ambao wamesomea marketing, watu wamesomea management, watu umeelewa, watu ambao wamesomea, waanze kutumia wasomi kama wanavyofanya watu wa Marekani, ili wasanii wetu na brand zao zianze kuonekana kama ni professional.
E bana, kuna kila sababu ya kuhakikisha tunatafuta watu wenye kazi zao, tusifanye kila kitu. Bana, ndio maana tukasema leo tutachota mengi sana hapa kutoka kwa brother Master J. Kuna msanii anaitwa Suzy Baby anawakilisha kwenye kundi la Wamoto Music ambao wao ni wasanii wa kike wa Singeli. Amepita pia naye kwenye Singeli Countdown, kuna kitu amesema. Suzy, karibu sana, Master J anakusikia hapa.
Yes, kwa majina naitwa Suzana Labani. Jina la usanii naitwa Suzy Baby. Ni msanii wa Singeli, ni mmojawapo pia members wa kundi la Wamoto Music. Wamoto Music ni wasanii wa kike wa Singeli ambao tunafanya music Singeli Tanzania na nje ya nchi. Nje ya nchi tulifanikiwa kufika Paris, tukafanikiwa kufika Rwanda. Rwanda pale tulikutana na Nasty C, Mungu alikuwa wa ajabu. Tunashukuru Mungu, tunaendelea kufanya kazi nzuri hapa Tanzania, show za serikali. Ikiwepo juzi tulipata mwaliko kwa mheshimiwa wetu, mheshimiwa mama yetu Samia Hassan Songea. Mimi kama msanii wa Singeli hapo nyuma nilipata bahati ya kushiriki mashindano ya BSS Bongo Star Search Kwa bahati mbaya sikuweza kufanikiwa kupita. Sijajua nilichagua nyimbo ilikuwa mbaya au sikuimba kwa confidence. Nyimbo ile niliimba ilikuwa ya Barnaba. Kipindi hiko nilikuwa bado sijapata uzoefu mzuri. Nilishachovya matonge kwenye bakuli nyingi ila ladha nikakosa. Wapo walonipika na kuniunga, nikasikia hapo hapo ulipopikwa na kuunga. Asante kwa kushiriki. Nikatoka nje, wale watu ambao tumeongozana nao nikawaambia, jamani, samani, nyinyi mnaweza mkawa mmeshinda, kumbe alikuwa ni mmoja wapo pia alikuwa Kayumba, maana ule mwaka ambao nimeenda kushiriki pale alikuwa Kayumba naye alikuwepo. Kwa hiyo tukawa tumeendelea pale, sikupata bahati ya kupita, tukarudi mtaani kuendelea na maisha mengine. Nilikuwa na swali kumuuliza Master J. Je, kwa nini wasanii wanapokuja kufanya usaili sijawahi kusikia mtu anaimba singeli? Kwa nini? Je, mnawachujiaga kule kule nje kabla ya kuingia ndani? Ani hapo imekaaje? Naomba kujua. Cha pili, wewe kama producer brother Master J, je, ukipewa kazi ya kufanya singeli utafanya? Mimi hapa niko tayari kufanya kazi na wewe Master J. Uko tayari?
Anawakilisha kundi la moto. Nadhani ameuliza maswali yake vizuri Master bana.
Vizuri.
Mimi sitaki hata kuyarudia.
Swali la kwanza ameuliza kwa nini washiriki wengi kwenye show ile nayofanya kutafuta vipaji hawaimbi singeli. Mziki kama amapiano au singeli ni miziki ambayo sio kwamba sana sana watu wasanii wanaimba, wana chant. Kuna tofauti ya kuchant na kuimba. Sasa ukija kwenye hizi platform za kutafuta vipaji, mara nyingi unaanza kukuimba bila beat. Kwa maana hiyo, namaanisha kwamba inabidi ufanye acapella. Sasa chant kwenye acapella,
Huwezi.
yaani hauna chance kwa sababu chanting sio kuimba. Chanting ni kama
Yaani una hype.
hiyo ni chanting. Unaona? Tofauti na nani una hiyo, yani ndio maana ukija kwenye platform kama ile na unaimba acapella, ukichant aidha unaimba singeli au tuseme amapiano, hutoboi. Naomba niseme ukweli kabisa, hauwezi kutoboa.
Pale papigwa stop.
Lazima upige stop kwa sababu wewe una chant. Kuchant, yani chanting ni hata mimi, wewe, mtu yote anaweza akachant. Chanting ni tofauti kabisa na singing. Lazima uwe una uwezo wa kuimba. Kuimba inamaanisha unaonyesha hiyo vocal, tunaita vocal range. Chanting huonyeshi vocal range. Ni ile tu kwamba tere, paka, tika, paka, paka, kaka. Yani rhythm. Ni rhythm zaidi kuliko kuimba. Hiyo ndo naomba nimjibu swali lake la kwanza.
Yeah.
Swali la pili kaniuliza kuhusu mimi kufanya singeli. Hapana. Hapana.
Kwa nini Master?
Kila msanii, kila producer ana kipaji chake. Mimi sina kipaji cha kutengeneza sound ya singeli. Mimi nilikuwa na kipaji cha kutengeneza sound zile ambazo nilitengeneza na nilistaafu, sio kwa sababu nilizeeka kipindi kile. Nilistaafu baada ya Asha kutoa wimbo ulikuwa unaitwa Yeah.
Yeah.
Nikaona kabisa huu mziki wa kupiga noti tatu. Yaani tere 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 afu na hiti sio mimi. Ndio maana nikaamua kwamba ngoja niachie ngazi, nikamtafuta mtu wa kukaa kwenye kiti changu, ndo akawa Makochali.
I say.
Kwa hiyo mimi najuaga kabisa kwamba hapa ninaweza, hapa siwezi, na muda wa kuachia ngazi ulivyofika, niliachia ngazi kiroho safi kabisa.
Ukakubali.
Nikakubali kabisa.
I say, noma sana.
Yeah.
Pia Master, sasa hivi tuzo zimekuwa nyingi sana. Nimeona hata juzi kuna Tanzania Comedy Awards zimeanzishwa na nini, japokuwa nchini nadhani ni dunia nzima zikianzishwa tuzo makelele hayakosekani na nini.
Kama kawaida.
Tunafahamu pia BET wana ile Hip Hop Awards na nini.
Oh.
Vipi kukiwa na Singeli Music Awards?
Itapendeza zaidi. Nimeshachoka miziki ya aina fulani kuchanganywa kwenye Tanzania Music Awards, kwa sababu kiukweli inakuwa haipati nafasi ya unajua Singeli inatakiwa kuwa na awards zake.
Singeli ni utamaduni fulani ambao lazima tuupe heshima yake, umeelewa? Na ungepata tu tuzo yake. The same with hip hop. Hip hop unajua ni utamaduni. Hip hop ingepewa Tanzania, ingepewa. Kwa hiyo Bongo kama kuna vijana ambao, yani kuna watu wadau ambao wangeweza kuanzisha Tanzanian Hip Hop Music Awards na Tanzanian just tuite tu Singeli Music Awards, ingependeza sana kwa sababu ingesaidia kuonyesha vipaji vingi sana. Unajua kuipa kategori moja au mbili kwenye Tanzania Music Awards hatuitendei haki.
Haitoshi.
Mimi naona kabisa Singeli hatuitendei haki, hip hop hatuitendei haki, reggae bongo, unajua kuna reggae ya kwetu hapa hatuitendei haki. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu ningependa hizo wanaita genre kwa kizungu zote zingepata award zake zenyewe.
I say, nadhani wadau wamesikia hilo na litafanyiwa kazi vizuri kabisa.
Yeah.
E bana, tupo na Master J. Hii ni Singeli Countdown, tunazihesabu ngoma 10 kali za Singeli, lakini tunapata busara hapa kutoka kwa brother Master J, na tumezisikiza nyingi mpaka kwenye nafasi ya 4. Naomba tuisikize pia ngoma kwenye nafasi ya 3, ambapo hapa nakupeleka moja kwa moja kwa mkali anaitwa J Combat. Hii ni remix, yuko na Meja Kunta. Bwana, na dude linaitwa Kwani Wewe Nani. Kuna Ibra pia humo ndani. Ni moja ya ngoma kali sana. Tuipate hii.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.